Kwa watoto wa kike hapa mjini sasa hivi habari itakuwa ni kuhusiana na Range Rover tu. Sasa zawadi za Range Rover zimekuwa ni nyingi sana hapa mjini kwa watoto wa kike. Inaonekana hii gari imependwa sana na watoto wa kike. Sasa Hamisa Mobetto naye kazawadiwa gari aina ya Range Rover. Kupitia mitandao ya kijamii ametuonesha gari aliyozawadiwa kutoka kashuka kutoka kwenye private jet moja kwa moja kuelekea kwenye zawadi ambayo alipewa. Sasa amezawadiwa na mpenzi wake mpya ambaye sasa hivi hatujapata kumjua kwa sababu anamficha ficha sana. Sasa kupitia pia mtandao wa Snapchat, Hamisa Mobetto ameposti muonekano wa mpenzi wake alimnunulia hiyo Range Rover ya kwanza, akidai kuwa anampenda sana na humwambii chochote kuhusu mpenzi wake huyo. Lakini kinachoshangaza mpaka sasa ni kwa nini Hamisa Mobetto hataki kuonesha sura ya mpenzi wake. Je, itakuwa ni kwa sababu ya muonekano, labda hataki watu wamuone sura, au anaogopa pengine watamlinganisha na Diamond Platnumz? Sijajua, pengine maoni yako pia yatakuwa ni ya msingi sana ukidrop hapo. Lakini mchongo mzima ni kuhusiana na Hamisa Mobetto kununua gari aina ya Range Rover. Lakini muonekano wa Range Rover hii inaonekana kuwa tofauti na mionekano wa Range Rovers nyingine kama wanayomiliki Juma Lokole, ikiwemo Esma Platnumz na wengineo. Hii imeonekana kuwa ya muonekano tofauti na wa kisasa zaidi. Drop maoni yako kuhusiana na Hamisa Mobetto kumiliki Range Rover, na je, Range Rover ziendelee kuwa ndo Range Rover kwa ajili ya zawadi za watoto wa kike ama wabadilishe aina ya gari, pengine labda G-Wagon na aina nyinginezo za magari? Drop comment kuhusiana na hiki, lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, share na wengine waweze kupata taarifa kama hizi.